Mkoa wetu wa Singida kwa miaka mingi tumekuwa tukijulikana duniani kwa sababu moja kubwa sana, ukame. Ukame huu unatokana na shughuli mbalimbali za kijamii. Wazazi wetu, baba zetu, wajomba zetu wanakata miti mingi zaidi kwa ajili ya kuni, wanakata miti mingi kwa ajili ya mkaa, kwa sababu ya kilimo na shughuli zingine za kibinadamu. Sasa imesababisha hali ya hewa imekuwa tofauti, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo ndo climate change imekuwa ndo tatizo kubwa sana kwa mkoa wetu wa Singida. Sasa nini tufanye? Nini tufanye? Ndo sisi shirika letu la TAA tumeamua leo kuja hapa katika shule ya sekondari Unyianga kupanda miti 300. Lakini pia tutapanda miti pia 500 katika shule ya msingi Unyianga. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba ile miti ambayo ilikatwa mingi tunaanza kuirejesha.
Shukuru sana ndugu zetu wa TAA. Lakini la pili pia wako watu wa TFS. Mimi niliwaomba nikawaambia kuna haja ya kuleta miti Unyianga. Na leo mmejionea kwamba kweli Unyianga kunakuwa kuna haja ya kuleta miti. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kutuunga mkono, kwa kutuletea miti, kwa kutupa hisani hii. Niwashukuruni sana. Tumuunge mwana mazingira namba 1 Dr.
Yamkini wengine wanaweza kafikiri.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa sababu anapenda mazingira. Sawa? Dr. Samia anafanya kazi kubwa. Hapa ameleta milioni 175 na laki 4 kuwajengeni madarasa 7 na matundu 8 ya vyoo. Shule zinaenda kuwa bora. Dr. Samia amefanya. Lakini TAA wakamuunga mkono kutuletea miti 300 kuboresha mazingira ya shule. Wajibu wetu tuitunze.
Ni washukuru TFS na TAA, mkurugenzi wa TAA kwa kutuletea hii miti. Najua sisi binadamu wenyewe ndio tulioharibu mazingira. Kwa hiyo sisi ndio wamiliki wa mazingira, lakini sisi inashangaza sana kuona tuko mstari wa mbele kuyavuruga mazingira. Kutokana na tukio hili la kuleta miti na kupanda miti, naamini mambo mengi mazuri yanayopatikana kutokana na kupanda miti yatapatikana.
Sisi kama Wanaunyanga tumejipanga kwa ajili ya kuboresha mazingira, hasa katika zoezi la upandaji miti na sheria ambazo zimewekwa tutazingatia, hasa kwenda kuwashawishi wananchi wetu waone umuhimu wa kufanya hili jambo kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, lakini pia kwa kuboresha maeneo yetu ili tuwe na rutuba nzuri kwenye ardhi yetu, lakini pia kwenye swala la hewa nzuri, hali ya hewa kutunza, tupate mazingira yaliyokuwa salama kwa ajili ya kustawisha Singida yetu na iwe ya kijani.
Ninawapongeza sana ndugu zetu wa TAA, hasa hasa mkurugenzi wetu pamoja na mheshimiwa diwani wetu Geofrey Mdama. Umeongoza katika hili, umelifanya kwa moyo. Tunakushukuru sana naibu meya wetu wa mji kutuletea miti hii. Lakini pia tutaendelea kuitunza ili iweze kuleta faida katika maisha yetu ya kila siku.
Sisi wanafunzi wote kwa ujumla tunaishukuru taasisi ya TAA kwa kutuletea hii miti. Tunawaahidi tutaitunza hii miti mpaka ikue. Na faida ya kwanza ya kupanda miti. Miti kwanza inazuia mmomonyoko wa udongo, inaleta mvua, tunapata hewa safi, lakini pia tunaweza kupumzika kwenye hii miti. Sisi wanafunzi tunawashukuru sana kwa kutuletea hii miti na tunawaahidi tutaitunza hii miti kwa umoja na kwa nguvu.